Kuna kitu kingine ambacho watu tunashindwa kutofautisha baina ya utu na kitu. Yaani tunashindwa kutofautisha baina ya utu na kitu. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinafanya kazi maeneo tofauti. Siku zote mtu akiwa na kitu asipokuwa na utu anakuwa ni nothing kwa watu. Ila utu unamtengeneza mtu hadi kile kitu akakiona si kitu kwa sababu kuna utu. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na utu. Utu unamwezesha mtu hata kile unachomlipa aone si kitu kwa sababu ya utu ambao unaomuonyesha juu yako. Mabosi wengi ambao wenye busara na wanaendesha ofisi mbalimbali ama taasisi mbalimbali kwa kuweza kuyatenganisha haya mambo mawili, utu na kitu, huwa wanafanikiwa sana kwenye harakati za maisha yao. Huwa wanafanikiwa sana. Tuweze kutengeneza hiko kitu, baadhi ya mabosi ambao mnaosimamia wafanyakazi wenu. Utu upo. Utu upo na kile kitu unachompa kipo. Kuna wengine pia huwa wananyanyaswa, wanagewa kitu kidogo. Kazi wanayofanya ni kubwa sana, ni kubwa sana. Lakini bosi ana uwezo wa kuongea kwamba hiki kitu anachopewa mtu sio stahiki kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa. Pale bosi kaangalia utu. Hajaangalia kitu, kaangalia utu. Yule mtu anafanya kazi kubwa, anahitaji kupewa kitu kikubwa. Kazi tunafanya sawa, kwa nini mimi napewa kidogo zaidi? Hiyo inaleta mkanganyiko baina ya wafanyakazi kwa wafanyakazi, kuwekeana fitna kwenye.